Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, uhayikum bitahiyati lislami alkhalida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wasikilizaji, leo insha Allahu taala napenda tukumbushane katika jambo la kuamrisha mema na kukataza mabaya kama alivyoashiria yeye Allah tabaraka wa taala kutuashiria sisi umati Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama pale aliposema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, nyinyi mmekuwa ni umma bora uliotokana na watu au uliletwa umati huo kwa ajili ya watu. Taamuruna bil ma'rufi, muamrishana mema, watanahauna anil munkari, na kukataza mabaya, watuminuna billahi, na kumwamini Allah tabaraka wa taala. Ndio kazi ya umati huu na ndio maana umekuwa bora. Sasa walau amana ahlul kitabi, lau wangeamini watu wa kitabu, lakana khairan lahum, wangekuwa khairi kwa wao, ingekuwa ni khairi kwa wao. Minhum almu'minuna wa aktharuhum alfasiquna, miongoni mwao kuna waumini lakini wengi wao ni fasiq. Maneno haya asema, maana ya haya maneno ni kwamba kuntum maktubina fi lawhi lmahfudhi, nyinyi mmeandikwa katika lawhi lmahfudhi, khaira ummatin, umma bora, ukhrijat linnas, uliotokana na watu, yani akhrajakum Allahu taala liajli nnas, amekutoeni Allah tabaraka wa taala kwa ajili ya watu. Taamuruna bil ma'rufi, muamrishana mema, yani likai taamuru bitaa, ili muamrishe katika taa, kutii, watanahau anil munkari, na kukataza munkari, yani tamanauna ahla almaasi min almaasiya, kuwakataza watu wenye kufanya maasia kutokana na maasia yao. Falmarufu ma kana muwafiqan likitabi llahi wal aqli, maarufu mambo mema ni yale ambayo kwamba yanaafikiana na kitabu na akili. Walmunkar, na munkari ni mambo maovu, ma kana mukhalifa likitabi wal aqli, ni yale ambayo kwamba yanakhitalifiana na kitabu na akili. Na Allah tabaraka wa taala akasema katika aya nyingine, walitakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi, na litoke kundi kati yenu lienda likaamrishane, litoke kundi hilo yad'una ila alkhairi, lilinganie katika khairi, wayamuruna bil ma'rufi, na kuamrishana mema, wayanhauna anil munkari, na kukatazana mabaya, wa ulaika humul muflihuna, watakaofanya hivyo hao ndio kufaulu. Na likikosekana jambo hili la kuamrishana mema na kukatazana mabaya, basi kuna hatari ya kuja maangamivu. Na maangamivu ni kama Allah alivyosema kwamba kanu la yatanahauna anil munkari faaluhu, watu wamepata maangamivu kwa sababu walikuwa hawakatazani hawa kutokana na yale mambo machafu ambayo kwamba wanayafanya. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kulinganiana na kutoana katika upotevu, kurudishana katika nini? Katika usawa. Endapo tutokaa kimya tu, basi wafanye wao hivyo wafanye, hatuwakatazi, basi tutaingia katika mlolongo kanu la yatanahauna anil munkari faaluhu, yani la yanha ba'dhum ba'dhan anil munkari faaluhu, hawakatazani baadhi yao kwa baadhi yao kwa yale ambayo kwamba kwa yale uchafu ambao kwamba wanaofanya. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tu Turudi kwa Allah tabaraka wa taala, turudi katika ule msimamo na utaratibu ambao ametuwekea Allah subhanahu wa taala, kwamba nyinyi ni umma bora ambao kwamba umeleta kwa ajili ya watu, taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna anil munkari, mwakatazana machafu na kuamrishana nini mema. Na Allah akatuashiria kwamba msikae tu na litoke kundi kati yenu likalingania mambo ya nini ya kheri na kuamrishana mema na kukatazana nini mabaya. Mkifanya hivyo basi mtakuwa mmefanya nini? Mmefaulu. Na endapo tunaendelea kukaa tu hivi hivi kwamba tusiwalinganie wenzetu ambao kwamba wao hawako katika njia sawa, tukaridhika na ile hali, basi kuna hatari ya sisi kujiliwa na nini, na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nitoe kisa kimoja cha watu watatu ambao kwamba walikuwa katika safina. Watu wale wakagawana sehemu, mmoja akawa chini ya safina meli, mwingine katikati, mwingine juu. Sasa mmoja katika wao akataka kutoboa ile meli ili aweze kukuta maji kwa urahisi na karibu kabisa. Mmoja katika wao akamwambia, bwana hebu tumzuilie yule bwana asitoboe pale, kwa sababu akitoboa pale sisi tutapata maangamivu. Akamwambia, wewe mwache tu afanye, si anaharibu sehemu yake, hasara ni yake, hapo alipo atapata maangamivu. Akamwambia hapana, lazima tumzuilie yule, kwa sababu tukimwacha akiendelea na hiyo hali ataangamia yeye na sisi pia tutafanya nini? Tutaangamia. Kwa hiyo cha msingi tumzuilie yule bwana. Tukimwacha kwamba bwana anajiharibia yeye, basi tutaangamia sote. Kwa hiyo kadhalika katika hii dini pia vile vile tunataka tulinganiane, tuonyeshane njia za sawa sawa. Tukisema kwamba wale washapotea, sisi ni sisi na wao ni wao, tutaangamia sisi na wao. Kwa hiyo tunatakiwa turudi katika hii aya na makusudio haya ya kuamrishana mema ili tupate salama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, aya hii imebeba ujumbe mkubwa kabisa, ujumbe ambao kwamba lau tutashikamana nao wallahi tutapata fadhila mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini tukiyaacha haya tukabakia vile vile tulivyo sisi kama sisi, tukaacha kufuata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tukaacha kufuata mafundisho ya Allah tabaraka wa taala, tutaingia pabaya sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, yeyote ambaye kwamba ataona jambo baya na jambo chafu na kitu kibaya kwa nini, falyughayyirhu biyadihi, basi aondoshe kwa mkono wake. Fa illam yastati fabilisanihi, basi atumie ulimi wake. Ikiwa hawezi kuondosha kwa mkono, basi aondoshe kwa nini? Kwa ulimi wake. Fa in lam yastati, na pia vile vile ikiwa hawezi kuondosha kwa mkono wake, fabilisanihi, basi aondoshe kwa nini? Kwa fabiqalbihi, aondoshe kwa moyo wake, maana yake amezee. Wadhalika adhafu iman, na huo ni unyonge wa nini? Wa imani, ama ni imani ya chini kabisa. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tushikamane na haya maneno yatusaidie insha Allah taala, na wewe pia mfikishie ndugu yako, utaingia katika fungu lile ambalo kwamba ni la kukumbushana katika kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.